Au halmashauri zetu au yakaongoza bunge letu. Lakini pia uchaguzi wa mwaka 95, involvement ya dola kwenye uchaguzi ilikuwa minimal kwa maana ya polisi. Na ndio maana tunapozungumza hizi sheria tatu, sheria ya uchaguzi, sheria ya tume huru ya uchaguzi na sheria ya vyama, bado tunashangaa ni kwa nini sheria mbili hazikujadiliwa. Hakuna anayezizungumza. Sheria ya kwanza ni hiyo ambayo imeleta mrundikano au ile tamaa ya rushwa katika uchaguzi. Hii inaitwa sheria ya takrima. Ile sheria ndio kwa namna moja au nyingine imeongeza kiwango kikubwa sana cha rushwa katika chaguzi zetu. Alafu sheria nyingine ambayo haizungumzwi sana ni hii sheria ya polisi. Huko tulikotoka polisi walikuwa wanafanya kazi yao ya kuhakikisha kwamba amani na utulivu unapatikana katika mazingira ya kupigia kura. Lakini sheria hii ya sasa hivi polisi wameruhusiwa kuingia hata ndani ya vituo vya kupiga kura. Sasa huku nje tulikuwa bado tuna shida, lakini sasa hivi wanaingia vituoni kabisa, na wao ndio wanatuhumiwa kwa namna moja au nyingine katika kufanya watu waogope kupiga, watishike kupiga kura. Kuna maeneo kwa mfano kama kule kwangu Rombo, Mrombo hata akiwa hana shida tu akimwona polisi anaanza kutafuta kuingiza mkono mfukoni atafute pesa ampe. Wanaogopa polisi. Sasa unaenda kuweka polisi ndani ya kituo cha kupiga kura, kuna watu watachungulia pale, wakimwona polisi mle ndani hawataenda kupiga kura. Sasa hayo mambo mawili nadhani ni kati ya la tatu ni kwamba mwaka 95 wagombea wote waliwezeshwa, walipewa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi. Sasa alifanya kweli ule uchaguzi ukaenda vizuri. Sasa baada ya kusema hayo niseme mchakato huu tangu tumeanza pale Dodoma, dhamira yake ilikuwa ni kutibu vile vidonda ambavyo vilipatikana kwenye chaguzi baada ule wa 95, lakini sana sana kwenye uchaguzi wa 2020. Na mimi tangu mjadala ule umeanza Dodoma, nilifikiri kwamba mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kutengeneza legacy yake hapa. Sasa mimi sasa hivi napata shida kwa sababu nikimsikiliza rais na mimi na filosofia yangu ya kiseminari na uzoefu wangu wa kuwajifunza watu, nikimsikiliza na nikimwangalia naona mtu mwenye dhamira, mwenye dhamira kabisa kabisa ya kufanya mabadiliko. Lakini sasa napata wasiwasi, inawezekana taasisi ya urais ikawa inafanya tofauti na vile ambavyo rais mwenyewe anataka iwe. Sasa matokeo yake, kwa sababu yeye ndio kiongozi, lazima lawama zote anashindiliwa yeye. Kwa mfano, sasa hivi limetangazwa zoezi la kuandikisha wapiga kura, na tusidanganyane, yaani ukiharibu, ukivuruga uandikishaji wa wapiga kura, ukivuruga lile daftari, basi hakuna tena kitu. Sasa sisi tunaofanya kazi na wapiga kura, tunachokiona kwenye lile tangazo, mimi kuna watu wamenijia, kuna vijana wameenda kujiandikisha kupeleka maombi ili wateuliwe kuandikisha wapiga kura, lakini wamedaiwa kadi za chama. Sasa tayari ile inapotosha. Inawezekana uongozi wa chama haujui, inawezekana sana uongozi wa chama haujui, lakini kuna kitu kule katika wilaya zetu kinaitwa kamati ya ulinzi na usalama, ambayo mwenyekiti wake ni DC.
Na sote tunajua madisi ni makada. Sasa wale wanatoa maagizo, sijaona katika hii sheria au katika maelekezo role ya kamati ya ulinzi na usalama iko wapi, wakati sisi tunaoshiriki katika uchaguzi tunajua kwamba kikundi kile, kamati ile imehusika sana katika kuvuruga baadhi ya chaguzi. Na tunapomsema mkurugenzi, tunamsema mkurugenzi kwa sababu mara nyingi wanapata maagizo kutoka kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Sasa kama dhamira ni kutibu yale maradhi tuliyopata kwa hatua hizi ambazo zimeanza kuchukuliwa na kwa aina ya marekebisho ambayo tumeyasikia, hatuna tofauti na mtu ambaye amepaka nyumba yake rangi bila kuisafisha. Kwa sababu utaalamu wa kupaka rangi lazima uondoe ile ya zamani ili upake mpya ikae vizuri. Kwa hiyo mimi ninashukuru TCD wanatupa nafasi kama hii ya kuweza kuzungumza haya tunayozungumza, ili walao kwa njia hii anaweza, kwa sababu dhamira ni hiyo hiyo kwamba unaweza ukawa na sera nzuri sana za maendeleo, lakini kama huna watekelezaji haya maendeleo huwezi kuyapata. Amezungumza Mwenyekiti Mbowe jinsi ambavyo baadhi ya wenyeviti wa vijiji wanapata shida ya kuongoza vijiji kwa sababu wananchi wanawakataa, wanasema sio kwao. Ni hivyo hivyo kwa madiwani, ni hivyo hivyo kwa baadhi ya wabunge. Sasa kama tunataka tuendelee hivi, tutakuwa taifa la kumark time. Lakini kama tunataka tutoke hapo, ni lazima tuhakikishe kwamba wale ambao tunawachagua wawe ni watu ambao kwa kiasi fulani wanakubalika na watu. Sasa la mwisho ambalo mimi ningependa kulizungumza kwa sababu yamezungumzwa mengi, ni role ya vyombo vya habari katika uchaguzi.
Hilo la mwisho ndio,
Manake vyombo vya habari baadhi yani vimeonyesha kabisa kwamba ni kundi fulani kwa ajili ya chama fulani. Sasa hata kwenye uchambuzi wa Dr. Minja, bahati mbaya sikulisikia hilo. Lakini na nawasema kwa sababu wanahusika sana katika elimu kwa wapiga kura. Juzi niliona katika vyombo vya habari madedi wameitwa na tume ya uchaguzi kwa ajili ya kuseminishwa namna ya prosesi hii ya kusimamia huu uchaguzi. Na nimeshangaa Dr. Hega anasema kwamba wakurugenzi wameinguliwa, lakini nimpe taarifa tu kwamba wanapewa semina ya kusimamia uchaguzi. Sasa vyombo vya habari, elimu kwa wapiga kura. Sasa hivi kama mambo yakienda sawa sawa, mwezi wa 9 uchaguzi wa serikali za mitaa. Hatuna kanuni, hakuna maelekezo yoyote, hakuna chochote. Yaani huko vijijini siku hizi mimi nakaa Rombo, huko vijijini huko hakuna chochote kinachoendelea, hakuna mtu anayejua chochote pale kijijini. Halafu ghafla uchaguzi utakuja. Mimi nadhani it is very unfair, na nimalizie kwa kusema tu kwamba ile taasisi ya urais pamoja na chama wamsaidie rais ili aweze kutekeleza kile ambacho naiona dhamira yake ina hamu kitekeleza katika nchi hii, kwa sababu hawezi akasema tu kwa kauli yake kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa na matatizo, na hii ameshasema several times. Sasa kama yalikuwa na matatizo, nadhani ni dhamira yake hayo matatizo yasitokee tena. Kwa hiyo wale wamsaidie kwa ushauri, wamsaidie kwa vitendo. Na kushukuru Mheshimiwa Kibaba.
Asante, asante sana.